Risala ya mahafali ya 8 ya kidato cha 4 kwa Mheshimiwa mgeni rasmi tarehe 15 mwezi wa 10 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa shule, mapadri, masista, wazazi na walezi, wapendwa, wageni, walimu, wafanyakazi wote na wanafunzi wenzetu, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza 2019 tukiwa wanafunzi 105 ambao ni wasichana 50 na wavulana 55. Na siku hii ya leo tunahitimu tukiwa wanafunzi 98 ambao ni wasichana 49 na wavulana 49, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika safari yetu ya elimu tulifanikiwa kupata mafanikio yafuatayo. Tulikuwa na juhudi katika masomo, hivyo matokeo yetu ya kidato cha pili yalikuwa mazuri. Wanafunzi waliopata daraja la kwanza walikuwa 96, daraja la pili walikuwa 6 na daraja la tatu walikuwa 2. Hapakuwa na daraja la 4 wala 0. Kidato cha 4 tulifanikiwa kupata matokeo mazuri ya mtihani wa utamilifu, yani mock, ambapo kimkoa tulikuwa 11 na kiwilaya tulikuwa wa pili. Hivyo tunatumaini matokeo bora zaidi ya mtihani wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanikiwa kushiriki katika kazi mbalimbali za mikono na kufanya kazi za shambani, kuvuna, kukusanya chakula kwenye maghala, na hii ilisaidia katika urahisi wa upatikanaji wa chakula shuleni hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tulifanikiwa kusaidia shughuli ndogondogo za ujenzi kwa sehemu ya mabweni ya wasichana na wavulana, kwani tulishiriki kwenye kubeba vifusi na mawe ili kumaliza ukarabati huo, na hii imetupa ujuzi na kutuletea weledi katika maisha yetu ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuliweza kusaidia kwenye utunzaji wa mazingira yetu ikiwemo kupanda na kutunza mimea kama vile miti na maua. Imetufanya kuweza kupendezesha mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna mafanikio pasipo na changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, tulipata changamoto zifuatazo. Katika shule yetu hatuna maktaba inayojitosheleza, kwani maktaba yetu ni ndogo. Pia tuna ukumbi ambao umekuwa ukitumika katika matukio mengi kwa wakati mmoja, na hii kupelekea wanafunzi kushindwa kufanya matukio wanayohitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekumbana na changamoto ya ufinyu wa sehemu ya kufulia, kuanikia nguo na kuoshea vyombo, hivyo kupelekea kupoteza muda mwingi wa kusubiriana. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, tunaomba mtatulie changamoto zetu na kutusaidia katika kumalizia ujenzi wa maktaba yetu mpya inayojitosheleza pamoja na ukumbi, bila kusahau sehemu ya kufulia, kuanikia nguo na kuoshea vyombo, ili kuepuka kupoteza muda na wanafunzi waweze kufurahia zaidi maisha yao hapa shuleni huku wakiongeza bidii kwenye masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, tunaomba sana sala zenu kwetu ili tuweze kuwa na afya njema huku tukijiandaa vizuri na kupata ufaulu mzuri kwenye mitihani ya taifa. Shukrani za pekee ziwaendee walimu na walezi wote waliotulea kwa kipindi cha miaka 4 hapa shuleni. Pia tunawashukuru wazazi na walezi kwa kutulea na kutulipia ada. Tunawaasa wadogo zetu wanaobaki wafuate sheria za shule na waishi maadili mema wanayofundishwa. Tunawashukuru nyote kwa kuhudhuria mahafali yetu ya kidato cha 4 mwaka 2022 na tunawatakia sherehe njema na safari njema mtakapokuwa mnarudi nyumbani. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2022 na kusoma kwenu na Josephine Josephat, shirikiana na Steven John. Asanteni.
Makofi mengi kabisa.
Kwa ajili ya wasomaji wazuri kabisa wa risala. Asante sana, unaweza ukamkabidhi pale mgeni rasmi risala yetu nzuri kabisa. Jamani, makofi bado hayajatosha. Tumepoa sana jamani. Tumepoa, tumepoa. Makofi mengi kabisa. Wakati unapiga makofi na tabasamu kidogo.
Kila wakati.
Mungu ni mwema na hiyo ni asili yake. Wow, wow, wow.
Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema sana ya leo. Tunawashukuru walimu na walezi wote kwa kuwa wameweza kuwalea watoto wetu vizuri kwa mafanikio, kwa nidhamu njema mpaka tumeiona siku hii ambayo tunasherehekea mahafali ya kidato cha 4 na pia kuwaona watoto wetu ambao wanaendelea na masomo. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya mafanikio ambayo tumeyasikia ya Kilasara. Tunampongeza meneja na mkuu wa shule kwa kazi nzuri. Mbona wazazi hatufurahii au hatumpongezi? Basi kwa kusikia pia kwa kuona matokeo ya watoto wetu, tunaamini watafanya vizuri. Jambo kubwa ambalo napenda kuasa kidato cha 4, tusibweteke, tuendelee kufanya bidii sana, kwa kuwa tuna muda bado kidogo uliobakia, na huo muda tusione ni wa mchezo, wala tusijione kama tuko tayari sana. Tuendelee kuweka bidii sana katika masomo, katika maandalizi kwa ujumla. Tushirikiane na walimu wetu, lakini kikubwa zaidi tumshirikishe Mungu. Tumshirikishe sana Mungu. Mmefundishwa kumcha Mungu, kuomba na kumtii. Tuendelee kufanya hivyo. Wazazi tunawapokea watoto leo, ingawa sio leo rasmi, lakini ni muda tu mchache umebaki, tutawapokea watoto nyumbani. Huku walikuwa wanalelewa, wanatunzwa, wanalindwa. Ni jukumu letu tutakapowapokea tuendelee kuwalea, kuwatunza na kuwalinda na kuendelea kuwafundisha kumcha Mungu. Wanakoenda sisi tuna shughuli nyingi. Tutatoka asubuhi, tutawafungia nyumbani kwenye mageti, au wengine itabidi hata tuwaombee kwa maanti na maanko. Jukumu lenu watoto, hata nyie mkubali kuwa wasikivu, muendelee kuwa na nidhamu, muendelee kujifunza mambo mengine. Tuna matatizo siku hizi, hatujui kupika, hatujui kudeki, hatujui stadi za kazi, tunaita kule shule ya msingi na huku tunaita sijui nini. Tujitahidi tujue kupika, tujue kufanya usafi, tujue hata ujasiriamali, tufanye vitu vidogo vidogo ambavyo vinatuweka kwenye nini, kwenye hali nzuri katika maisha yetu ya baadaye. Tunaona ulimwengu unabadilika haraka sana, kila wakati kuna mambo yanayotokea, tunajikuta ile law ya biology ya survival for the fittest inafanya kazi. Kwa hiyo utaweza kusurvive kama utaenda kudeka au utaenda kudevelop tabia mbaya mbaya, utajikuta unaishia kwenye mazingira ambayo sio nini, sio salama. Na sio kwa nyie mnaoondoka tu, hata wale wadogo zenu wakati wa likizo wajifunze mambo mazuri. Tujifunze mambo mema, mambo ya kumpendeza Mungu, mambo ya kuipendeza jamii na mambo yanayotupa kuwa watu wema. Mmetunzwa kwa watu wema, mkubali kuwa watu wema kweli, mkaende kuiwakilisha Kilasara vizuri. Wazazi pia tushirikiane na walimu kuwaendeleza, kuwaonya na kuwaelekeza na kuwasaidia wale wanafunzi wanaobaki. Na tuna kuahidi Father, tutaendelea kuwaleta wale wadogo waliobaki nyumbani, maana tumefurahi kutokana na mambo ambayo tumeyapata.
Zaidi sana wale wanaomaliza, tukifika nyumbani kuna kitu kinaitwa utandawazi, na nyie mnapenda kwa sababu mmezaliwa wakati ndo zama zake. Kuna simu, kuna vitu vingi. Vile vitu ni vitu vizuri kwa maendeleo ya binadamu, maana vinatusaidia kufanya mambo mengi kirahisi, lakini kila kitu chema kina ubaya pembeni yake. Sisi tutakapoenda kwenye ulimwengu uliojaa utandawazi, tujitahidi kutafuta yale ambayo ni mema katika utandawazi, yale yatakayotusaidia kuwa na maisha bora, maisha yanayofaa, maisha yale tunayoyatamani, maisha ya ndoto zetu. Kwa hiyo wanangu wapendwa, tukifika nyumbani pengine tutapewa zawadi ya simu, wengine na vitu vingi tu vizuri, tuvitumie kwa manufaa mazuri. Yale mabaya yaliyowekwa huko tusishughulike nayo. Basi kwa maneno haya machache, naendelea kuwashukuru wazazi wenzangu kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana na walimu na kuweza kufikia watoto wetu kufika kidato cha 4. Tuendelee kuwaombea Mungu awasaidie wamalize salama, na wale ambao wanaendelea tuendelee kushirikiana na walimu katika mambo yote yanayohitajika. Walimu tunawashukuru sana, tunaombea nguvu na afya njema na ujasiri na hekima, ili muendelee kutusaidia watoto wetu watimize malengo yao. Nashukuru sana.
Asante sana mama, asante sana mzazi wetu kwa nasaha nzuri sana. Naamini kidato cha 4 mmesikia nasaha nzuri, na watu wote ambao tumefika hapa tumesikia nasaha nzuri. Makofi basi kwa mama wakati anarudi kwa nasaha nzuri kabisa, akiwawakilisha wengi wa wazazi ambao wamefika siku ya leo. Asante studio. Basi nafikiri kwa sababu tumetoka kusikia maneno mazuri kutoka kwa mama, naomba nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha burudani. Naomba niwakaribishe watu wa dance. Kama nilivyowaambia, Kilasara tumebarikiwa vipaji.